Leo hapa tumesaini mkataba wa kufanya kazi kwa pamoja na KANU Equipment Agricultural Limited. So kati ya NBC na KANU tulichokubaliana ni kushirikiana katika maeneo mbalimbali, lakini lengo hasa kuweza kuongeza tija katika sekta ya kilimo. So sisi kama NBC tunatambua sekta ya kilimo ina mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa, na hivi karibuni mmesikia serikali kupitia waziri wa kilimo wakizungumza kuhusu ajenda 1030 ambayo inalenga kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo kutoka 5% mpaka 10 ifikapo mwaka 2030. Lakini vile vile sisi kama nchi tuweze kujitosheleza kwa chakula na kubadilisha mazao yetu ya chakula kuwa mazao ya kibiashara. Sasa hili kwa pamoja tukaona ni muhimu sasa kuendelea kuongeza nguvu katika zana za kilimo, hususan matrekta pamoja na zana zingine za kilimo. Lakini faida kubwa kwa mkulima wa Tanzania, awe ni mkulima mmoja mmoja au ikiwe ni chama cha msingi au kikundi au mfanyabiashara yoyote wa mnyororo mzima wa kilimo, utasaidia kupata mikopo ya riba nafuu na masharti nafuu kabisa ambayo itasaidia kwenye upande wa kilimo. Kwa mfano, mkopo huu utatoka kwa riba ya 10% au pungufu, lakini vile vile bidhaa hiyo ya kilimo kama ni trekta lenyewe ndio litakuwa kama dhamana katika mikopo hii. Mikopo hii itakwenda mpaka miaka 3, lakini marejesho yataendana na kalenda ya zao husika. Kwa kile kipindi ambacho ni cha mavuno, mkulima anatengeneza pesa, ndio marejesho yatakuwa yanapelekwa NBC. Na mkulima anatakiwa lao awe na ekari 20 na kuendelea.
Na sasa mimi wito wangu mkubwa kwa wakulima, sisi tunatoa vifaa, lakini kifaa kwa lugha nyingine pesa, yaani kifaa ni hela. Sasa hela unaipata NBC. Na kwa nini NBC? Kama ilivyo ni benki yetu ya taifa. Ile dhana ya kilimo ama lile wazo la kilimo ama unasema ule moyo au passion ya kilimo iko serikalini na NBC ni sehemu ya kushika hilo wazo na hiyo passion. Kwa hiyo nawakaribisha wakulima wote wa hali ya chini, ya kati na juu, karibuni NBC, karibuni KANU.
Daima karibu nawe.